Wafanyabiashara katika mji wa Kitengela eneo la Kajiado ama katika kaunti ya Kajiado wanakadiria hasara ya thamani isiyojulikana kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza vibanda na bidhaa zao usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, moto huo ambao chanzo chake bado hakijulikani ulitokea saa 1 usiku huku juhudi zao za kuuzima zikikosa kuzaa matunda. Wafanyabiashara hao wanalaumu idara ya zimamoto katika kaunti ya Kajiado wakisema ilifika katika eneo la mkasa takriban dakika 45 baada ya moto kuzuka, ila gari hilo lilikuwa limeharibika, hivyo kuwasaidia kuzima moto huo hawakusaidika. Hata hivyo, idara ya zimamoto katika kaunti hiyo ya Kajiado imekanusha ikisema kwamba wakazi walifurusha maafisa wake kwa mawe.
Ambapo hatukutarajia na ukachoma kila mahali na tukapata hasara kubwa. Hakuna kitu yoyote ambayo tuliokoa.
Wakati ambapo hii moto ilianza kitu kama saa 1 ya jioni, na wakati ambapo moto ilianza tulihitaji usaidizi. Tuliweza kupiga simu tukiitisha usaidizi, gari ilifika hapa na ilifika kama haina maji.
Mimi nilikuwa nauza maji, hiyo unaona hapo ni tangi ile kubwa. Nilikuwa nauza viatu, viatu yangu imesomekea hapa, kila kitu imesomekea. Niseme ni hakuna kutaja kitu ile nilikuwa nauza, ni vitu mingi. Tumeenda hasara kubwa sana.